Kama ni mwingi.
Ah, sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Msiri Juma. Mimi ni mwana Simba Oji. Tumekuja kumshuhudia mtani. Mtani ameupiga mwingi na tunapaswa kuwapongeza kwa hicho alichokifanya.
Doro, kaa kwa kutulia. Sema bingwa wa Afrika. Sema bingwa wa Afrika.
Sisi tukiwa kama washabiki wa mpira, kuna muda unabidi ukubali uwezo wa mwenzako.
Umenisumbua sana wewe.
So tume appreciate, tumekubali kwamba Yanga na kikosi kizuri na tunamtakia kila laheri kuanzia kombe la shirikisho na hapo anapoenda kukutana Tanga.
Toka lini?
Yeah.
Toka lini?
Umeona kitu gani kwenye mchezo wa leo?
Nimeona kwa upande wa Mwalimu Nabi, nimeamini kwamba ni mwalimu professional kwa sababu unaona kabisa ogopa sana Nabi anapofanya sabu, unatakiwa wewe mpinzani ukae kwa makini. Umeona amefanya sabu ya Fiston Kalala Mayele na umeona ndani ya dakika 5 Fiston amefanya kitu.
Bwana unatetemeka, niko karibu yako hapa.
So tumpongeze Fiston Mayele, ni mchezaji mzuri ambaye ana uwezo wa kufanya maamuzi muda wowote. Yeah.
Wewe mtani anakuzidi.
Mtani amenizidi kuanzia kwenye bench la ufundi, kuanzia kwenye full kikosi, lakini hata tukiangalia wachezaji quality. Of course hatujafanya usajili ambao tungesema kwamba tunaenda kushindana, sawa?
Twende bwana tayari.
So sisi tumekubali kwamba tumeshindwa, lakini ninachotaka kusema ni kitu kimoja, tukutane next game, next season ambayo tutajipanga sisi kama wana Simba na tutajua nini tufanye katika kuania makombe haya.
Wewe pale kwa Yanga unamkubali sana nani? Mwana soka?
Me of course Fiston Mayele.
Kwa nini Mayele?
Mayele kwanza ni mchezaji mwenye uwezo binafsi. Sawa, mbali na maelekezo ya mwalimu, lakini ye mwenyewe kwanza ana uwezo binafsi akiwa kama uwanjani, so anatumia akili nyingi kuhakikisha kabisa anapata matokeo hata pale timu inapokuwa imezidiwa uwezo.
Swaibako.
Yeah. Naam?
Swaibako huyo.
Sana yani. Huyu mwanangu sana yani. Anaitwa Kasimu.
Huyu bwana alisema hivi atanipa 300,000.
Laki ngapi?
Marumo akifungwa na Yanga. Sawa?
Laki ngapi?
300,000. Akasema Marumo amewekewa bilioni 1.
B1, yeah.
Yanga hawezi kupata matokeo. Ndio nimemuona leo jamani. Kwa hiyo ndio maana nimemshikilia hivi.
Mimi nachotaka
Wewe akupe 300,000 yako.
hapa.
Na yani mpaka nampeleka.
Mimi nachotaka kusema of course Yanga amekutana kwa msimu huu huko duniani amekutana na timu mbovu sana.
Unasikia?
Ukiangalia Marumo amepigwa nje ndani na Yanga, lakini leo hii Marumo ameshuka daraja.
Mbovu.
Sawa? Kule katika huko South Africa. Sinaelewa vizuri. Kwa hiyo ukiangalia kwa tathmini, kwanza Marumo alikuwa nafasi ya 27.
Hebu muulize swali, muulize swali.
So
Muulize wewe hilo swali.
Marumo na Pyramid nani bora?
Pyramid yuko vizuri.
Ikawaje akafungwa na Marumo?
Mpira una matokeo matatu.
Ah, wewe hakuna timu mbovu kwenye mashindano kama yale.
Umeelewa?
Kwanza huwezi kufananisha ligi ya South Africa na Tanzania. Fuata hilo, sawa?
Sawa? Nakuelewa vizuri.
South Africa sijui wa pili, sijui wa tatu huko, sawa? Kwa hiyo timu inayoshuka daraja kule ni sawa sawa na Simba ya hapa, sawa? Kwa hiyo usije kwa hiyo sisi tunakwambia, yaani ile Marumo ile uwezo wake.
So kweli, so kweli, so kweli, so kweli.
Kwanza ukiangalia, sawa? Yule striker wao yule ni kama akina Baleke 8 pale, ambaye ana magoli 6 kule, ambaye anafuatana na Mayele. Yule Baleke wao yule wasije kumfanisha na Mayele, fanisha na watu kama akina Haaland, akina Benzema. Sawa, ile ndio level zake. Kwanza uliona ile post ya nani? Uliona ile post ya Haaland kwamba anataka kucheza na Mayele? Muulize aliona hiyo?
Mimi nimeiona.
Kama umeiona basi Mayele ni mchezaji mkubwa sana, sawa?
Of course labda kwa kumalizia tu, sisi tuipongeze tu. Sisi ni washabiki wa mpira na mimi ni mwana Simba, lakini kuwa ushabiki sio uadui. Kwa hiyo unabidi ukubali pale unapoona kabisa kwamba ya nimefeli. So mimi niwatakia kila laheri kwa sababu Yanga anapoenda kuchukua kombe la shirikisho anaiwakilisha nchi, anaiwakilisha Tanzania na sisi ni Watanzania, so tunakuwa tumejibrand kwamba kuna nchi inaitwa Tanzania na kuna timu inaitwa Dar es Salaam Young Africa ambayo imechukua kombe la shirikisho. So na sisi tulikuwepo mwaka 93 tuliingia huko, lakini mimi nilikuwa sijazaliwa.
Ah, wewe ulikuwepo. 93 ulikuwa hujazaliwa.
Ya, nilikuwa sijazaliwa, lakini sisi ni wakubwa wao.
Sasa
Sisi tumeshafika huko.
ulikuwa upo.
Sisi tumeshafika huko, hawa wadogo zetu ndio wanafuata.
Kwamba unaamini Yanga anaweza kuleta kombe Tanzania? Kombe la shirikisho Afrika.
Of course kama ile timu ilifungwa na Marumo na waenda kukutana, lolote linaweza katokea, lakini mimi ninachokiona kwamba Yanga na advantage kubwa sana kuweza kuchukua kombe.
Uhakika.
Yeah. Tukutane kwa Mkapa tarehe 28.
Bwana wasikia bwana dada wa Mpenja. Sisi tunataka tuseme kitu kimoja.
Sema.
Tunataka tumuone Mpenja hapa Liti hapa. Maana hatujai kumuona. Kabisa.
Kumuona live.
Mimi nimemuona live.
Hatujai kumuona. Mpenja yani katika yani tukisema akitoka Mayele anakuja Mpenja kwa watu wa Tanzania hapa Singida. Kwa kusema Joyce Lomalisa dhambi zake apewe yeye. Sasa zitoke kwa Mpenja zije kwangu.
Unapenda kitu gani kutoka kwa Mpenja?
Ile sauti.
Hebu tupe kidogo hapo.
Sina hicho kipaji, sina hicho kipaji.
Una kipaji cha kutangaza?
Sina.
Sasa maneno gani ambayo yanakuvutia kutoka kwa Mpenja?
Yaani unajua bwana Mpenja, yale maneno yale, kwa mfano sijui predator sijui nini, haya maneno ya kina Mayele, ya kina unstoppable sijui nini, umeona yale maneno anayatoa yeye.
Wakina Osta nani?
Unstoppable, yani mtu ambaye hazuiriki.
Sijui umeona dada, sisi hatujasoma, niko na ndugu yangu hapa, sawa, umeona. Kwa hiyo sisi tunamkubali sana Mpenja, sawa. Kwa hiyo mwambie karibu sana, kuna zawadi za kutosha. Sasa hivi kuna alizeti, kuna kuku za kienyeji, ndo kama hivyo yani. Au kama unaweza kututafuta, zawadi zake zimejaa, uje uchukue hapa hivi.
Tumevuna.
Huyu aliahidi 300,000, hiyo 300,000 mimi naitoa kwa Mpenja.
Nitampatia.
Kwa Mpenja, mwambie atutafute wana Singida, tunamkubali sana.
Sawa, kwema.
Kwema kabisa.
Unacheka tu muda wote unacheka.
Mimi nafurahi kwa sababu mimi ni Simba, nimeshapigwa, nimepoteza kila kitu. Hata kikombe cha maji sijanyanyua. Nimekubali kabisa. Ila mimi ninachokisema, Mo inabidi afanye usajili wa hali ya juu. Aige mfano kwa Yanga. Sisi sio kila siku sasa hivi wa kufungwa fungwa. Msimu uliopita alisema atafanya mabadiliko. Msimu huu hajafanya mabadiliko. Tunataka afanye mabadiliko sasa hivi. Asituletee wachezaji ambao wako huru kila mwaka. Wachezaji wameshaisha mkataba anawachukua, anakuja anasema amenunua wachezaji. Anatudanganya.
Wachezaji gani bwana walokuja ambao hawana mikataba?
Wewe, sawa dogo. Sawa dogo, mchezaji huru sio wamepeana, wamemchukua sokoni, wanasema eti kwamba ni mchezaji. Hapo ametupiga hapo. Sawa dogo.
Nataka mletee wachezaji kama wachezaji gani?
Mayele Aziz Ki. We, hatuna hela wapi ndo tunataka Mo afanye usajili.
Haya, Mayele mmoja, wa pili Aziz Ki wengine.
Ki. Hao mimi nawakubali tu kwa kweli. Mimi ni Simba lakini Mayele ananifurahisha kuna wakati.
Na umeshuhudia leo akifunga goli hapa Liti.
Pale nililegea kinyama yani.
Kwa nini?
Nimeogopa hata kuvaa jezi. Aibu.
Ulikuwa unataka kuvaa jezi gani?
Ya Simba woni nimepiga hapo togo hapa. Kwa sababu ya aibu.
Sasa umeogopa nini?
Simba wanatuumiza. Wewe kila siku una beti. Mna beti na mtu Yanga anakupiga mpunga. Unategemea nini? Kilo zinazidi kupungua. Huo ni ukweli, tukubali Simba tujirekebishe mwakani. Mo afanye maajabu kama ya GSM. Tunasema tuna mwekezaji ambaye kihela mezani. Erisai nani engineer wao kila siku anafuata timu. Mo anafanya biashara zake. Tukubaliane ukweli, tuwaige Yanga, waweke hela mezani, ufanyike usajili. Sio tuletea wachezaji huru kila mwaka hapa. Huo ni uongo.
Wewe umeona Yanga akiupiga mwingi leo hapa.
Yanga wanaupiga. Ukweli ni huo, tukubali. Yaani anayekataa basi akaandamane. Na Yanga mimi nataka wanyanyue kombe ili tujifunze.
Kombe la Shirikisho Afrika eh?
Kabisa. Yaani walinyanyua wawapigie hapa pa hawa Waarabu wawapige hapa wamalize mechi hapa. Yaani Mo ajifunze hapo.
Utakwenda kwa Mkapa kushuhudia.
Nitajitahidi.
Ili uende ukamuone Mayele.
Na wasapoti Yanga sasa hivi. Nampenda kinyama.
Mwana Simba bwana anakuambia anampenda Mayele kinyama.
Mayele namkubali na Nabi. Sio yule kocha wetu anasubiri sabu tukishapigwa ndo anafanya sabu. Anatudanganya. Tunamtaka kocha wa boli, Mgunda. Guardiola mnene. Tunamtaka acheze, akamate kikosi hapo asitudanganye.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.